Una akili sana eh? Sasa huu ndo mwisho wako.
Halo,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam,
Samahani, nilikuwa naomba niulize, naongea na babake Semeni hapo?
Naam, Rabaika ndo mimi hapa.
Nasikitika kukutangazia taarifa ya msiba ama taarifa ya kifo. Ndugu yetu Bwana Rabiti amefariki dunia.
Ngoja kwanza, hebu naomba nifafanulie vizuri. Rabiti huyu huyu ambaye alikuwa mkwe wangu mtarajiwa ama kuna Rabiti mwingine? Naomba kujua kwanza.
Huyu huyu ambaye alikuwa anatarajia kuwa mkwe wako na pia ni huyu huyu ambaye tunaishi naye kijiji hichi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, nijuze msiba uko wapi?
Sasa hivi nipo kwao na msiba pia upo kwao.
Basi inshallah nafika hapo, nafika sasa hivi.
Mi sina kosa, ndo hivyo nachukiwa, yani kama mzigo umenielemea, ashindwa jitetea, mbele naona kiza, angukia tatizo.
Mama, unajua kwenye shughuli ya kaka nataka nicheze.
Utashindaje kucheza kwanza wakati kakako ndo kwanza anaoa? Yaani wewe lazima utambe uwanjani ili kakako ajisikie kama dada ni naye.
Eh, nataka nicheze, nimealika marafiki zangu kama wote.
Ila kuna jambo linanisumbua mwanangu.
Jambo gani?
Sherehe imeshafika, lakini mpaka dakika sijajiandaa kwa chochote.
Kaka, mama.
Habari.
Salama. Shikamoo mama.
Marahaba, naendeleaje?
Mungu anasaidia, lakini
Rabiti yuko wapi? Eh? Na furaha naona yani nimekuja kwa ajili ya shughuli. Yuko wapi Rabi sasa?
Mama, mambo ya Rabiti sio mazuri kidogo.
Mbona ngata Rabiti amefanyaje?
Rabiti ame
Amefanyaje? Eh?
Mama. Kaka, vipi?
Wewe Saidi, wewe toka lini una kiugumizi wewe? Hebu ongea kwanza vizuri unyooke, mbona ueleweki? Rabiti yuko wapi?
Labda niwaambie kweli tu, Rabiti amefariki.
Mi sina kosa, ndo hivyo nachukiwa, yani kama mzigo umenielemea, ashindwa jitetea, mbele naona kiza, angukia tatizo, anasijapenda hivi. Kwa nini? Ama Mola nimekosa nini? Matatizo nimeumbiwa mimi, ona na kufuru, mawazo yangu si mema, kilemani na chechema, nilipopaona pema, pamechenji si pema tena. Nimetoka wapi? Nimefata nini? Nimepata nini? Ah, nilompa imani atanipa ramani, amentupa chini. Mawazo kichwani, machozi machoni, nimekosa nini? Hivi kwa nini? Nimekosa nini? Kosa langu, kosa.
Kosa, kosa, kosa.
Mke wangu, hivi binti yetu yupo hapa ndani kwanza?
Yuko uani.
Taarifa niloipata sio nzuri. Mkwe wetu huyu Rabiti hatunaye tena.
Mimi sina kosa, ndo hivyo nachukiwa, yani kama mzigo umenielemea, nashindwa jitetea, mbele naona kiza, angukia tatizo, anasijapenda hivi. Kwa nini? Ama Mola nimekosa nini? Matatizo nimeumbiwa mimi, ona na kufuru, mawazo yangu si mema, kilemani na chechema, nilipopaona pema, pamechenji si pema tena. Nimetoka wapi? Nimefata nini? Nimepata nini? Ah, nilompa imani atanipa ramani, amentupa chini. Mawazo kichwani, machozi machoni, nimekosa nini? Hivi kwa nini? Nimekosa nini? Kosa langu.
Dada yangu Jamila, unaniaibisha sana na unaniumiza sana ukiwa katika hali hiyo. Nilitegemea katika swala hili mimi na wewe ndio tutakuwa kipaumbele, lakini wewe una majonzi, mama pia ana majonzi, na mimi pia nikiwa na majonzi. Hivi unategemea mama yule mtu mzima ambaye anaujua uchungu wa mwana kabisa atakuwa katika hali gani? Mama yuko ndani analia, anaumia, na wewe upo nje hapa unalia, unaumia. Hivi unaona unaiweka mimi katika wakati gani? Nimbembeleze nani, nimwache nani? Lakini wewe ukiwa upande na mimi, wote tukisimama kumsimamia mama yetu asipate huzuni, linawezekana, kwa sababu tunajua kifo binadamu tumeumbiwa, utake usitake duniani utatoka tu. Nakuomba huo upande wangu, mimi na wewe tuwe pamoja, tufanye kama hakijatokea kitu, lakini tusimame na mama yetu, tumbembeleze mama yetu awe clear. Nakuomba ufanye na kuahidi haya mambo yataisha na furaha itarejea.
Saa ndo hivyo nachukiwa, yani kama mzigo umenielemea, nashindwa jitetea, mbele naona giza, angukia tatizo,